Itakumbukwa kuwa tarehe 6 Januari mwaka 2022 aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Job Justin Ndugai alijiuzulu nafasi yake ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandika barua kwa hiari yake na kuwasilisha kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi jijini Dodoma. Kwa kuzingatia hilo, Chama cha Mapinduzi kinawatangazia wanachama wake wote kuwa utaratibu wa ratiba ya mchakato wa kumpata mgombea atakayechaguliwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujaza nafasi ya spika wa Bunge. Utaratibu huu ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayotambua spika kuwa ndiyo kiongozi mkuu wa Bunge na nafasi hiyo haiwezi kuwa wazi na bunge likaendelea kufanya shughuli zake kama ilivyoelezwa katika ibara ya 84 kifungu kidogo cha kwanza. Kutakuwa na spika wa bunge ambaye atachaguliwa na wabunge kutoka miongoni mwa watu ambao ni wabunge au wenye sifa za kuwa wabunge. Atakuwa ndiyo kiongozi wa bunge na atawakilisha bunge katika vyombo na vikao vingine vyote nje ya bunge. Ibara ya 84 kifungu kidogo cha 8, hakuna shughuli yoyote itakayotekelezwa katika bunge isipokuwa uchaguzi wa spika wakati wowote ambao kiti cha spika kitakuwa kiko wazi. Lakini ibara ya 86 kifungu kidogo cha kwanza kikaeleza kutakuwa na uchaguzi wa spika katika kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge jipya na katika kikao cha kwanza chochote mara baada ya kutokea nafasi ya kiti cha spika kiko wazi. Kwa minajili hiyo, katika kutekeleza matakwa ya kikatiba, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kwa niaba ya chama kutangaza rasmi kwamba mchakato wa kujaza kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utatekelezwa kwa ratiba ifuatayo sambamba na vikao vya mchujo na uchaguzi wa wabunge wa chama ama uchaguzi wa caucus ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kupelekwa katika bunge kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15, kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litaanza rasmi, na tarehe 15 ifikapo alasiri zoezi hilo litakuwa limekamilika. 10 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo wale wenye sifa ambazo nimezitaja kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakaribishwa kuchukua fomu hizo katika makao makuu ya chama, afisi kuu ama makao makuu ya chama Dodoma, afisi ndogo ya chama Lumumba, lakini vile vile afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui. Idara ya organization ya CCM inaratibu jambo hilo. Ukifika pale ama wakifika pale watapata maelekezo ya namna gani ambavyo wanaweza wakachukua fomu hizo. Lakini tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa itakutana kwa ajili ya kujadili wagombea na kuishauri kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa juu ya wagombea ambao wamejitokeza kuomba kiti hicho cha uspika. Lakini tarehe 18 mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza kutakuwa na kazi ya kuchuja na kufanya uteuzi wa mwisho, ambapo kamati kuu ya Halmashauri Kuu itafanya kazi hiyo kwa eneo ambalo litaelekezwa. Na hatimaye kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 21, naomba nirejee samahani, kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 30, katika siku hizo ambazo nimezitaja, Caucus ya chama ya wabunge wa CCM itapiga kura kumpata candidate ambaye atakwenda kusimama bungeni kwa ajili ya kuomba kuchaguliwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kule itategemea kama atakuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, kama kutakuwa na vyama vingine, lakini kwa upande wa chama mchakato wake utakamilishwa na caucus ya wabunge wa CCM ambao Watapiga kura ya kumpata mgombea mmoja ambaye atapelekwa kwenye mamlaka ya bunge. Kwa mnasaba huo, nichukue fursa hii kuwataka wote wa Tanzania ambao wanakidhi vigezo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wakati huo huo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, wana nafasi na wana fursa ya kuomba nafasi, kujaza nafasi hii ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimalizie kwa kusema CCM iko salama, CCM iko imara chini ya uwenyekiti wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana, karibuni sana.